اللهم صل على محمد وآل محمد.
A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, ninayo huzuni na masikitiko makubwa kuwapa pole kutokana na huu msiba mzito ambao umeikumba dunia hii na umeikumba familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, msiba ambao hauwezi kuelezeka, si mwingine bali ni msiba wa kuondoka mtoto na mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, Al-Imamu Al-Jawad Muhammad At-Taqi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Al-Jawad katika silsila ya maimamu wale maimamu 12, yeye ni imamu wa 9 ambaye alikuwa ni mtoto wa Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhima. Al-Imamu Al-Jawad ni miongoni mwa maimamu ambao kiukweli walipatwa ni misukosuko mizito, walipatwa ni mitihani mizito, na vile vile ni miongoni mwa waimamu ambao walipata huu uimamu hali ya kuwa bado ni wadogo sana, kwani Al-Imamu Al-Jawad baba yake Al-Imamu Ridha amefariki hali ya kuwa bado ni mdogo sana, umri wake ukiwa ni mdogo sana. Katika baadhi ya riwayat zinakuja kwamba zinasema kwamba kipindi Al-Imamu Ridha alayhi salam anafariki, Al-Imamu Al-Jawad alikuwa na umri wa miaka 9. Riwayati nyingine zinakuja zinaonyesha kwamba Al-Imamu Ridha alayhi salam wakati anafariki Al-Imamu Al-Jawad alikuwa na umri wa miaka 7. Angalia ni jinsi gani kipindi hichi umri aliyokuwa nao, miaka aliyokuwa nayo, lakini anakuja anapokea jambo kubwa kama hili la uimamu, awe ndiyo kiongozi wa umma, awe ndiyo hujjatullahi ala khalqih baada wafati abihi Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa kweli ulikuwa ni mtihani mzito, lilikuwa ni jambo kubwa, lakini kwa sababu suala la uimamu haliwezi kukimbilika, suala la uimamu sio kwamba ni mtu anajichagua, suala la uimamu sio kwamba ni watu wanakaa na kukupendekeza, bali ni swala ambalo linatoka moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Al-Jawad hakuwa na njia ya kulikataa. Kipindi kile walikuwepo maami zake ambao ni wakubwa, ni watu wazima, ni watu wenye ilmu, kiasi cha kwamba paka watu walikuwa wakifikiria, mashia wengine walikuwa wakifikiria kwamba baada ya kufa Al-Imamu Ridha uimamu utakuwa kwa wao, lakini hapana, swala la uimamu haliko hivyo. Suala la uimamu linakwenda kutokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyopenda, kutokana na Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyomchagua mja wake kwamba huyu ndio awe ni kiongozi wa umma huu baada ya kuondoka fulani. Ni kama vile mitume. Mitume si kwamba watu walikuwa wanawachagua. Mitume si kwamba watu walikuwa wakikaa wakiwapigia kura. Mitume si kwamba watu walikuwa wakikusanyika sehemu fulani na kuanza kusema kwamba wewe fulani ndio utakuwa ni mtume. Hapana. Mtume ilikuwa anatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Na hapa ndipo utakuja utaangalia, sitaki kuingilia hili swala kwamba baada ya kufariki mtume ni kwa nini watu wanakaa eti kumchagua mtu fulani. Hapana, uimamu hauko hivyo. Hili ni swala ambalo linakwenda Kutokana na kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Nabiullah Ibrahim alayhi salam alipoomba kwa Mwenyezi Mungu akasema kwamba Mwenyezi Mungu nijaalie mimi kwamba kuwa ni kiongozi, niwe ni imam na vizazi vyangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisemaje? La yanalu ahadi ya dhalimin, la yanalu ahadi. Mwenyezi Mungu anasema ahadi hii, yani swala hili la uimamu, Mwenyezi Mungu analiita kwamba ni ahadi yake, si kitu kidogo kidogo cha kusema kwamba eti mtu leo akiondoka fulani anamchagua. Hapana. Mwenyezi Mungu aliita kwamba hii ni ahadi yangu, kwamba watu ambao ni madhalimu hawawezi wakaipata hii ahadi yangu. Al-Imamu Al-Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi, katika majina, jina lake tukufu alikuwa akifahamika kama Muhammad, na kunia yake ambayo ni mashuhur alikuwa anajulikana kama Abu Jaafar. Sisi Abu Jaafar taban tunao takriban ni watatu, kwamba unapo imma awe ni Al-Imamu Al-Baqir katika moja Abu Jaafar Al-Imamu Al-Baqir, na vile vile Abu Jaafar pia vile vile inaangukia kwa Al-Imamu Al-Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hii ndiyo ilikuwa ni kunia yake maarufu, na lakabu yake alikuwa na lakabu nyingi, lakini katika lakabu ambazo zilikuwa ni maarufu ni Attaqi, na lakabu nyingine ndiyo hii ambayo ni Al-Jawad. Kuzungumzia ubora wa Al-Imamu Al-Jawad kwa kweli majlisi hii haitoshelezi. Al-Imamu Al-Jawad ubora wake ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Labda nitatabaruku tu na tukio dogo ambalo lilitokea kama tulivyoashiria kwamba kipindi Al-Imamu Al-Jawad anapokea uimamu alikuwa bado ni mdogo sana. Baadhi ya wafuasi waliokuwa ni wafuasi wa Al-Imamu Ridha, baada ya kwamba Al-Imamu Ridha amefariki, sasa uimamu umeenda kwa Al-Imamu Al-Jawad, wakati ya shaka, inakuwaje huyu bwa mdogo ndo awe imamu? Ilikuja wakawa wamepanga safari siku hiyo baada ya kufariki Al-Imamu Ridha, baadhi yao na kuwa na hiyo shaka, wakaenda baadhi ya maulama na baadhi ya mafudhala walipokwenda katika safari ya hija, wakaenda wakafika kukutana na Al-Imamu Al-Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi, baada itmami manasikahim, baada ya kuwa wamemaliza ibada yao ya hija. Walivyofika pale wakaanza kumuuliza maswali mazito mazito Al-Imamu Al-Jawad. Al-Imamu Al-Jawad, tarikhi inasema kwamba alikuwa akiyajibu yale maswali pasi na kufikiria. Kila swali alouliza alikuwa akilijibu. Baada ya hapo, fazalat shubahatuhum, zile shubaha zao, shaka walizokuwa nazo dhidi ya Al-Imamu Al-Jawad zikaondoka. Fazalat shubahatuhum wa shukukuhum, shaka zao na zile shubha walizokuwa nazo zikaondoka. Kwa sababu gani? Baada ma raau ghazarat ilmihi, baada ya kuona wingi wa ilmu aliyokuwa nayo Al-Imamu Al-Jawad, wa kithrat maajizihi, na wingi wa miujiza yake, wa karamatihi, na utukufu wake, wa aqarru biimamatihi, na pale pale wakakiri kwamba Al-Imamu Al-Jawad kwamba yeye ni imamu na yeye ni wasii baada ya kufariki Al-Imamu Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tutatabaruku na moja ya maneno ya Al-Imamu Al-Jawad alayhi salam. Al-Imamu Al-Jawad katika maneno yake akiwahusia wafuasi wake, akiwahusia umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, Al-Imamu Al-Jawad alikuwa anasema katika maneno yake, qala alayhi salam, amesema Al-Imamu Al-Jawad, la takun waliya Allahi fil alaniya wa aduwan lahu fi sir, usiwe wewe ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu unapokuwepo katika sehemu za wazi, lakini unapokuwepo katika sehemu za siri wewe ni adui wa Mwenyezi Mungu. Maneno haya ni maneno mazito sana. Al-Imamu Al-Jawad alikuwa anayaelekeza haya maneno Kama vile Alimamu Aljawad alikuwa akiangalia baadhi ya qaum, baadhi ya watu ambao wamekuwa na tabia pindi wanapokuwepo nje, wanapokuwepo katika makundi ya watu, wanapokuwepo sehemu za mikusanyiko ya watu, wanapokuwepo sehemu ambazo wanaonekana na watu, wanataka wajionyeshe kwamba wao ni wacha Mungu. Watu wale utawakuta kitu kidogo kikifanyika, astaghfirullah, astaghfirullah, wallahi. Lakini unakuta watu hawa wanapokuwepo ndani wako wao na Mwenyezi Mungu, maasi wanayoyafanya hayawezi yakazuilika, hayawezi yakaelezeka. Hawa watu wana tabia, wanapokuwepo na watu wanajionyesha kwamba wao ni wacha Mungu, wanajionyesha kwamba wao wanamjua Mungu zaidi kuliko watu wengine, lakini wanapokuwepo katika siri zao, hawa watu ni maadui wakubwa sana. Hawa watu ni watu ambao aslan hata Mwenyezi Mungu hawamuogopi. Al-Imamu Al-Jawad anasema la takun waliya Allahi fil alania, usiwe ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu katika sehemu za dhahiri, katika sehemu za wazi, unapokuwepo katika mikusanyiko ya watu, aduwan lahu fi sir, lakini unapokuwepo ndani peke yako, uko wewe na Mwenyezi Mungu, hakuna mtu fasiki kama wewe. Katika usia mwingine Al-Imamu Al-Jawad ambao alikuwa akihusia wafuasi wake na sisi taban kwa ujumla, Al-Imamu Al-Jawad alayhi salam alikuwa anasema iyyaka wa musahabatu sharir, tahadhari, tahadhari wewe na kusuhubiana na mtu muovu. Kwa sababu gani? Fa innahu kasaif, kwani hakika ya huyo mtu muovu ni kama vile upanga. Kasaifi lmaslul. Taban Alimamu Ljawad anasema ni kama upanga ulionolewa, ule upanga uliokuwa ni mkali. Kwa sababu gani? Yahsunu mandharuhu, unapouangalia ule upanga ambao umenolewa unameremeta, unang'aa, basi wewe unafurahi kuuona ule upanga. Lakini wayakbahu atharuhu, athari yake ni mbaya zaidi. Ukiupitisha tu hapa tayari umeshakukata. Alimamu Aljawad alayhi salam anasema kwamba tahadhari kusuhubiana, kufungamana, kuwa pamoja na mtu muovu. Kwa sababu gani? Mtu muovu unapokuwa naye, habari anazokuletea ni za kukusifu. Utasikia bwana we, yani wewe hakuna kama wewe hapa mtaani pote watu wanakusifia wewe hapa mtaani, yani ukigusa kila sehemu wanakuambia ala, bwana fulani ni mtu mzuri. Anakusifu mwenyewe, unapanda kichwa, unatanuka namna hii, unajiona kwamba wewe ndiyo wewe, wewe ndiyo bora. Kumbe mwenzako pale anakuhadaa. Pale mwenzako anachofanya ni kukuhadaa ili umuone kwamba yule mtu ni mzuri, lakini ndo Alimamu Aljawad anakuambia yahsunu mandharuhu, yani mandhari yake unapomuona unaona da, kweli hapa bwana mimi nina rafiki, lakini wayakbuhu atharuhu, ule upanga athari yake ni mbaya. Yule mtu atakuja atakupoteza. Yule mtu anapokupeleka sipo, yule mtu anachokitaka kwako wewe hakina kheri na wewe, mwisho wake sio mzuri kwako wewe. Alimamu Aljawad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Ndugu zangu, baada ya kuwa baba yake amefariki, tabaan Maamun alimuua Alimamu Ridha kama tulivyoelezea katika jalasa yetu ya shahada ya Alimamu Ridha kwamba Maamuni ndiyo alimwekea sumu Alimamu Ridha katika zabibu, na Alimamu Ridha shahada yake ikapatikana. Baada ya kwamba Alimamu Ridha amefariki, Maamuni kidogo alipata aibu na kutaka kujifanya kama kumtukuza Alimamu Aljawad. Alimamu Aljawad, ndugu zanguni, alikuwa yuko katika mji wa Makka kwa muda mwingi sana. Baada ya kwamba Maamuni alipokuwa amefariki na kuchukua ukhalifa Al-Mu'tasim, Mu'tasim baada ya kuubokora ule ukhalifa wa Maamun, akaja akasikia utukufu wa Al-Imamu Al-Jawad, akasikia watu wakiwa wananong'ona, kuna hunaka Kuna nani? Kuna ibnu rasulillahi hunaka. Ni mtu wa hatari, kwamba kuna mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu, yule ni mtukufu, kila unalomuuliza anakujibu, watu wanamfuata, watu wapo karibu na yeye, watu wanaenda kuchukua masala ya dini yao, ya dunia yao na akhira kwake yeye. Al-Mu'tasim la'natullahi alayhi, ghira ikamuingia, wivu ukamuingia, akapatwa na wivu katika moyo wake, akamuita Alimamu Aljawad alayhi salam, akamuita. Falamma stawa Almu'tasim ala almulk wasamia fadaila wa manaqib alimamu Aljawad wa balaghahu ghazarata ilmihi, ukamfikia yeye wingi wa ilmu yake. Iltaramat naru lhasad fi qalbihi, angalia kwamba moto wa husda ukawa umewaka katika moyo wake. Na vile vile wasammama ala alqadai ala alimam, akakusudia kwamba ni lazima huyu imamu mimi nitamuua, huyu Jawadi ni lazima mimi nitamuua. Basi kutokana na hilo akamuita alimamu Baghdad, Alimamu Aljawad. Alivyosikia kwamba ameitwa na Almu'tasim aende katika mji wa Baghdad, Alimamu Aljawad akawa ameshaelewa kwamba hii ndiyo safari yangu mimi ya kwenda kukutana na baba yangu na babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi na bibi yangu Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Alimamu Aljawad kabla ya kuondoka akamwangalia mtoto wake ambaye ni Aliyu Naqi, na akampa wasia ya kwamba mimi naondoka huko ninapofika, endapo huko ninakokwenda mimi sintorudi tena, basi hii zimamu, huu uongozi wa kuangalia umma wa Mtume Muhammad upo katika mikono yako. Akamuhusia mtoto wake pale Alimamu Aljawad, akaondoka akafungasha virago vyake kuelekea katika mji wa Baghdad. Alimamu Aljawad akashuka katika mji wa Baghdad. Kwa kweli alikuwa yupo katika hali nzito. Alimamu Aljawad aliishi Baghdad katika hali ya manyanyaso mpaka hatimaye shahada ikamfika pale katika sehemu hiyo, na ndiyo hapo hapo ambayo shahada yake ilikuwa imesadifu siku hii ya leo, siku ya tarehe 29 ya mwezi huu wa Dhulhijja. Alimamu Aljawad akaondoka katika hii dunia na kuenda kukutana na babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.